Lakini kama kutokea madila, mheshimiwa, serikali ikitafutia madila wa kununua dhahabu, lakini wawe na flexibility ya kukopesha wachimbaji wadogo. Mchimbaji mdogo atakwenda kuchukua milioni 20 apewe, kwa sababu sana karasha, ana marudio, si anaonekana. Lakini bado kidogo madila wetu hawajana ile mitaji mikubwa sana ya kuweza kukopesha kama wanaofanya Geita. Kwa hiyo tulikuwa naomba mheshimiwa, serikali itafutie wale madila wakubwa ambaye anaweza kafika hapa kaanza kukopesha hata vijana 30 etipa 30 vijana, yani wawe vijana kama vile ni ATM, anachukua hela anaenda na produce mambo yake, anapeleka plant, usafiri nini, baadaye akitaka kwenda kuuza ndipo anakutana zile hela sokoni. Jambo ni rahisi sana, hata Chunya hapo wameanza kufanya, lakini huku Songwe bado hatujaanza kupata wale madila makubwa. Kwa hiyo serikali ituletee wale madila makubwa kutoka Dubai, na kwa sababu siku hizi Mama Samia ameshafungua fursa ya madini, wawekezaji wanaanza kuja, na Mheshimiwa Naibu Waziri wanapokuja pale wizarani, basi naomba first priority waletee na Songwe huku tupate madila wakubwa wakubwa wale. Asante sana.
Kuja hapa kuangalia aina mbili za uwekezaji zinazogusa sekta yetu ya madini. Hitaji sana sana kutoka kwenu ni kwamba tunahitaji wachimbaji wote wadogo waingie kwenye mfumo rasmi, na mfumo huu rasmi unaingia kwa kuhakikisha kwamba umesajiliwa kama mchimbaji mdogo kupitia ofisi ya RMO. Utaratibu huo ukishakuwa umepata eneo lako unataka kuchimba, ni vizuri ukakata leseni, maana hautaweza kusaidika hata hiyo mikopo au vifaa vitakavyoanza kupatikana kama wewe sio mchimbaji unayetambulika, kwa maana hujaingia rasmi. Ule mwingine wa kuchimba tu kwa kutafuta eneo unaenda kujificha unachimba, tunaita ni uchimbaji holela. Najua mapato yanapatikana, maana wanapoleta yakapimwa si kodi zinapatikana, lakini sio mfumo rasmi. Sisi tunawatambua kama wachimbaji wasio ambao hawako kwenye mfumo rasmi, na kazi yetu kubwa na RMO nisimamie hilo ni kuangalia namna ya kuendelea kuwarasimisha hawa kwa kupata maeneo ya kuchimba madini ambayo itawafanya wajisajili, wapate leseni, wachimbe, tuwawezeshe wapate mapato na taifa lipate kupitia tozo na kodi ambazo wanachangia serikali. Kazi yetu ni kuwaelimisha namna ya kuchimba kwa usahihi, na taasisi zetu zitakapokuja hapa wanatakiwa wafundishe namna ya kuchimba kwa usahihi na kutumia vifaa ambavyo kwanza sio hatarishi, maana magogo ukiacha kwa muda mrefu kama ni eneo lina maji yataoza. Kuna siku yataoza na utaenda kukanyaga utatumbukia humo. Wachimbaji wadogo wa hapa kwanza niwapongeze kwa sababu kwenye taarifa niliyotoa ya mkoa na ya wilaya mmekuwa ni wachangiaji wazuri wakubwa katika pato la wilaya hii la mkoa huu na taifa letu kupitia zile tozo na kodi za serikali. Niwaambie kwamba hizo kodi mnazotozwa na ambazo pengine nyewe mnaona kama ni maumivu kwenu, ndio hizo serikali yenu inatumia, Mama Samia anazitumia tunapokwenda kupitisha bajeti bungeni, ndizo zinazorejea kurekebisha barabara, na nimeona barabara zenu nyingi zinaendelea kupitiwa na TARURA, ndizo zinazopeleka maji, ndizo zinazoboresha miundombinu ya mashule, miundombinu ya afya, mawasiliano na miradi yote ya maendeleo ya jamii.